Kimbilio, ni ukamilifu na utoshelevu. Ni wewe ulioko, jina lako ni Niko ambaye upo. Ni uweza, ni msaada, ni faraja, ni tumaini, ni jibu katika mambo yote. Tunajishikamanisha na wewe sahihi tena, tukiomba toba na rehema mahali popote ambapo yamkini tumefanya kinyume na mapenzi yako. Ile damu yako inayonena mema ikatunenee mema, wingu lako la kimbingu likatuatamie na kutuficha, ili kile ulichokusudia kusema nasi tukakipokea sawasawa na kusudi lako. Nitumie nami kama chombo chako kuzinena siri zako sawa na kile ambacho Mungu umekikusudia. Ninamtaja kila msikilizaji wetu kwenye madhabahu yako, shughulika na kila hitaji. Wako wenzetu walio wagonjwa, wako walioko magerezani, wako wanaosafiri kwenye vyombo mbalimbali, na wengine walio katika mazingira tofauti tofauti. Tunajishikamanisha wote na madhabahu hii, e Mungu, inayojibu na kutenda, ikamtendee kila mmoja sawa na kiu na haja ya moyo wake. Tuhudumie kupitia neno lako, likatuguse na likatuwezeshe kuweza kujua kile tunachopaswa kuweza kufanya. Katika jina la Yesu na damu yako tunaomba tukiamini na kupokea, amen. Kwa wale ambao tumekuwa nao, tumekuwa na somo lenye kichwa chenye maneno yanayosema mambo unayopaswa kufanya baada ya kuota ndoto. Ndoto hizo hizo, wala si kitu kingine, mambo unayopaswa kufanya. Nilizungumza vitu vingi, lakini neno la msingi nilikwambia ndoto ni njia ambayo Mungu anatumia kuwasiliana nasi. Ni namna ambayo Mungu anatumia kuzungumza, kututahadharisha, kutuelekeza. Kwa hiyo nikakutahadharisha, nikakwambia usije ukafanya kosa linalofanywa na watu wengi, kupuuzia pale unapoota ndoto. Hakikisha unafanya mambo ya pasayo. Nilikuainishia mambo kadhaa ambayo sitamani kurudi kule, kwa sababu leo kuna mahali ninatamani tuende, kuna vitu ambavyo ninatamani tuvizungumzie leo. Nianzie hapa kwa wale ambao walikuwepo, tulikuwa tumeshazungumza ili kurejesha, kwa sababu kuna watu mara nyingi tumekutana nao wakati mwingine kwenye kipindi cha maombi, sema mimi nimechelewa kuanza kusikiliza, na wengine hawasikilizi. Wengine anasema umeme ulikuwa umekatika. Nikwambie neno gumu, usiruhusu chochote kikutenge na hiki chakula ambacho Mungu ameamua kutupa kupitia madhabahu hii. Yaani usiruhusu sababu yoyote. Adui siku zote ni mwongo, anaweza akakutengenezea mazingira ya kuhalalisha chochote ili ukose hiki kitu. Na bahati mbaya wengine wakikosa baadaye tukikutana naambia mtumishi ni hivi. Hakikisha kwa gharama yoyote huruhusu hila za adui kukutenga na kila unachotamani kujifunza ama kufuatilia. Pata mfululizo huu mzima, utakusaidia kupata kitu. Hebu tuanzie hapa kwamba mambo ambayo watu wengi wakiota ndoto wanakosea. Ndipo tulipoishia ile siku ya Jumatatu. Mambo ambayo watu wengi wakiota ndoto wanakosea. Jambo la kwanza nitayataja, ila nitakapofika mahali tulipoishia ndipo nitaanza kuingia kwa ndani kidogo. Jambo la kwanza, kupuuzia ndoto ulizoziota. Watu wengi wakiota ndoto, akishtuka toka usingizini anasema afadhali tu ni ndoto, halafu anaacha bila, ananyamaza bila kufanya chochote. Bahati mbaya baadaye inapokuja kutokea anaanza kujilaumu, kwa nini sikufanya chochote? Nilikwambia hiyo ni hatari sana, lakini pia inaharibu kile ulichooteshwa na Mungu kupitia wewe, kwa sababu saa zingine hicho ulichopewa Mungu alitaka ukibebe, ukishughulikie ili kisitokee. Kwa unaposhindwa kufanya ya kupasayo, unavuruga kila kitu. Sasa sitaki kuingia kwa ndani kwa sababu ninataka angalau nikukumbushe kwa ufupi. Jambo la pili, waotaji wengi wa ndoto wakisha kuota ndoto wanakimbia mbio. Ama unapiga simu kwa mtumishi, mtumishi, nini maana ya ndoto hii? Nimeota ndoto hii, niambie. Sipende vitu rahisi sana, hata rohoni kuna vitu tunapaswa kupambana. Nilikwambia Mungu hajakosea kukuotesha ndoto wewe. Angeweza kumuotesha huyo mtumishi unayemtafuta na akampa na namba zako za simu na akakutafuta. Kama amekuotesha wewe, amekuamini. Onyesha kuaminika katika kile ambacho Mungu amekuamini. Acha namna ya kujilemaza kiroho kwa kudhani huwezi chochote ila mtu fulani. Hata kama huyo mtu amekuaminisha ya kwamba yeye ni bingwa wa kila kitu, fanya.
Kuna vitu ambavyo Mungu anatamani akuone kama mtoto wake ukifanyia kazi. Na saa zingine unapong'ang'ana, unapopambana, Mungu anapoona hiyo kiu, anaona namna ya kuweza kukusaidia. Wazazi walio na watoto watanielewa sana. Unapokuwa umegawa majukumu kwa watoto wako, mtoto ambaye utaona msukumo wa kumsaidia katika kile ulichompa ni yule mtoto aliyeamua kufanya kuliko aliyeamua kunyamaza kabisa. Ama ameacha anaenda kutafuta wenzake waje kumsaidia wakati angeweza kufanya mwenyewe. Unaanza kufikiria kwamba huyu mtoto ana dalili za uvivu. Kuna watu inawezekana Mungu anatutazama kuwa tuna dalili za uvivu kwa sababu hatutaki kujishughulisha na chochote. Kila kitu tunahitaji watumishi. Umepiga chafya, unapiga simu. Umekohoa, unapiga simu. Umeamka mahali panawasha, unapiga simu. Yaani kila kitu. Na kuna watu wana namba za watumishi huko ndani, ukizihesabu unapata darasa la chekechea. Sio sawa. Wala sina ugomvi kuwa na namba za watumishi kama ni ajenda ya watu mnaofahamiana nao, lakini usiwe na namba za watumishi kwa ajenda kwamba nikimkosa huyu nitampigia huyu, nikimkosa huyu no, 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 no. Hiyo haijakaa vizuri. Na nikwambie kitu kingine, kuna wakati mwingine si kila mtumishi amebeba cha kwako. Kwa ndio maana nilikutahadharisha hata kipindi cha nyuma nikakwambia hata kabla hujapiga simu kwa mtumishi, angalia ndani yako. Je, ndiye aliyebeba jibu la unachotaka kwenda kumshirikisha? Si kila mtu. Si kila mtu. Kuna mmoja aliwahi kuniambia, mtumishi, nimetoka kwa mtumishi fulani, tuliomba tukafika hapa, kwa nilikuwa nahitaji na wewe unione. Nikamwambia no, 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 huyo mliyeanza anajua historia yako vizuri, na mpaka hapo mlipofika, maana yake Mungu ameachilia neema, usiondoke kwa huyo mtumishi. Shida saa zingine tunadhani ni vema kukumbatia watu wengi kwa pamoja. No, watu wengine waache watu wahudumiwe na mahali pengine ambapo najua kabisa sicho, yani anachokuja kukuuliza hakiko kwenye mkondo wa kila ambacho Mungu amekupa. Jifunze kuwa mwazi na mkweli saa zingine kwamba hiki kitu hapana, tafute mtu fulani. Yani hautaonekana kwamba umepoa kiroho. Watu kukimbia kwenda kwa watumishi kuuliza maana ya ndoto. Sasa unapoenda kumuuliza mtu maana ya ndoto, nilikwambia nini maana yake, nini maana ya tendo hili kiroho. Maana yake kwanza nilikwambia ni kujilemaza na kujiona huwezi ila watumishi. Mbili ni kupunguza hadhi ya Mungu wako, kujibu na kumpa nafasi huyo mtumishi. Yaani yule Mungu aliyekuotesha mwenye jibu la hiyo ndoto, unampunguzia nafasi, unaihamisha hiyo nafasi kwa watu. Sababu kama amekuotesha analo jibu, anacho cha kufanya. Mtafute kwa maombi, mkaribie yeye, naye atakuwa na kitu cha kufanya. Lakini jambo la tatu ni uvivu wa kutokutaka kutafuta uso wa Mungu. Sema mtafuteni madamu anapatikana. Mithali 8:17 anasema nawapenda wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo kumbuka, suala la kumshirikisha mtumishi linapaswa kuwa ni kile ulichoambiwa na Mungu. Mshirikishe mtumishi, hilo sina kesi. Lakini kama hujaambiwa kufanya hivyo, ni utovu wa nidhamu kiroho, ni kumkosea heshima Mungu wako na kumnyima ile nafasi ya kuweza kukaa na wewe ili aweze kuachilia kila alichokusudia. Na nikasema bahati mbaya sana tuna Wakristo wanaotaka kuweka wazi kila kitu cha kiroho kwa kila mtu. Hiyo nayo ni shida nyingine. Yaani kila kitu cha kwako kinafahamika na kila mtu. No, Biblia imetufunza kuwa watu wa kutunza vitu vingine siri. Imeweka wazi kabisa. Nilikupa mfano nikasema unapofunga hupaswi kumtangazia kila mtu. Nikasema sio afya unapiga simu hapa, nimefunga niko siku ya tatu. No, hiyo inapaswa kuwa ni siri yako na Mungu wako, sio na redio sio na kanisa. Tulisoma ile Mathayo 6:16 mpaka 18, anavyoeleza namna ambavyo mtu unapotakiwa kufunga. Anasema oga, paka mafuta, usionyeshe umekunja uso ili kila mtu apate kujua. Vinginevyo ni wale watu wa nyumbani mwako, ili wasije wakaandaa chakula kwa ajili yako. Naambia leo niko kwenye maombi na niko mlimani. Hao ni sawa kwamba hata wakiandaa chakula najua mwenzetu yuko kwenye maombi, lakini sio kile unayekutana naye, unaniona, yani niko siku ya tatu nimefunga tatu. Umeulizwa. Jifunze kutunza siri. La pili, sadaka.
Haipaswi kuwa tangazo la biashara. Sadaka ni siri yako pia na Mungu. Anasema hata unapoomba jifungie chumba chako cha ndani. Kwa haya mambo matatu yanatupa picha ya kwamba kuna vitu kwenye maisha yetu tunapaswa kuvitunza siri kama vile ndoto. Angalia mambo mengine ambayo watu wanakosea kwenye ndoto. Unapoota ndoto juu ya mtu, usifanye kosa la watu wengi kunyanyuka na kwenda kumshirikisha. Mtumishi, nimekuotea. Mpendwa, nimekuotea. No, no, hatuendi hivyo. Jifunze kunyamaza. Kunyamaza kwa maana ya kutulia, kubeba hilo jambo na kuliombea kwenye maombi mpaka utakapoambiwa vinginevyo na Mungu wako kwamba ufanye, umshirikishe, umwambie. Kuna vitu vingine unaweza ukaoteshwa, Mungu anataka ukiombee mpaka kitakapofika mahali kitokee na isijulikane kwamba ni wewe. Shida ni kwamba tunatamani kujulikana, kufahamika ya kwamba mimi ndo niliyeota, nikaenda kumshirikisha, limetokea. Unaona yeye mwenyewe, hivyo havikuhusu. Beba kwenye moyo wako, kiombee, kibebe kwa namna ambavyo Mungu atakusaidia. Angalau nimekupa mambo matatu ya tahadhari hizo ya vile ambavyo tulikuwa tumeviongea Jumatatu. Niruhusu niende kwenye faida za kunyamaza ukiota ndoto. Akina mama wanasema faida za kuwa na kifua. Yaani kubeba mambo moyoni mwako bila kumshirikisha kila mtu. Faida za kunyamaza ukiota ndoto. Faida ya kwanza, tunaangalia faida za kunyamaza ukiota ndoto, kwa sababu ajenda yetu ni kwamba ukiota jifunze kuwa na utulivu na hiyo ndoto. Sikurupuke kumshirikisha, kumwambia ama kufanya chochote kabla hujapewa maelekezo kutoka ndani. Sasa faida ya kunyamaza ukiota ndoto, moja, anasema unapata muda mzuri wa kutafakari, kuliombea hilo jambo, kuliatamia hilo yai lako la ndoto, kulicheua mpaka limeleta matokeo ama kifaranga. Narudia tena, faida za kunyamaza ukiota ndoto. Cha kwanza, unapata muda mzuri wa kulitafakari. Yaani umeota juu ya ajali, umeota juu ya mauti, umeota juu ya ugonjwa, umeota juu ya ubaya wowote. Umefanya ule mchakato ambao nimekuambia, umeandika, umekemea, umevunja, kwa maana ya kujenga ukuta, kilichoko rohoni kisije mwilini. Sasa unaporudi kwenda mbele za Mungu kumuuliza, maanake unapata pia muda na kutafakari, kulibeba kwa maombi ili kujua nini kilichoko ndani yake, kuliatamia kwa maana ya kulipigia magoti mpaka kujua nini kilichoko ndani yake, lakini pia kulicheua mpaka limeleta matokeo ama kifaranga. Limeleta matokeo ama kifaranga, matunda ya kile kilichobebwa. Kiswahili kizuri tungeweza kusema umeliombea mpaka limeleta majibu, message iliyokuwa imefichika kwenye hiyo ndoto. Kinyume na kuisimulia, kuielezea ama kuwashirikisha watu badala ya kufanya haya niliyokuambia. Kwa kunyamaza kunakupa muda wa kuatamia na kuombea. Jambo la pili, kuna watu ukiwaambia tu nao wanaweza kukuvuruga ama kukuondoa kwenye mstari. Fikiri umeiota hiyo ndoto ni juu ya mumeo, mkeo, watoto ama wazazi. Halafu ulipotoka tu kitandani ukawashirikisha. Kama ni kitu kibaya, usitegemee kitapokelewa kwa namna ya namna ambavyo Mungu amekushirikisha wewe. Huyu mwingine anaweza akashtuka, akahamaki na akaliakti tofauti na kila ambacho yamkini usingemwambia, ungeshughulika nacho kwenye maombi. Kwa hiyo kuna watu ukiwaambia wanaweza wakakuvunja moyo, wanaweza wakakukatisha tamaa, wanaweza wakakushauri vibaya, ili mradi tu kukupoteza mwelekeo wako kutoka kwenye leli mahala ambapo Mungu alikusudia upite. Na hii imekuwa ikitokea mara nyingi kwa watu. Mwingine unamwambia aise, nimeota 1 2 3, hiyo ni ndoto tu, wewe acha tu. Na wewe unaridhika kwa sababu ya huyo mtu unayemwamini kwamba ni mtu wako wa karibu ama ni mtu fulani mwenye nafasi fulani, unaridhika na kuacha hicho kitu. Amekupoteza tayari kwenye lengo. Hebu tuone mfano wa mtu aliyewahi kukosea kwenye Mwanzo 37 mstari wa 6 mpaka wa 10. Mwanzo 36 nianzie mstari wa 5, ndo kuna kitu kizuri ambacho utakijua vizuri kwenye mtiririko. Mstari wa 5 anasema, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Aliyeota ni nani? Ni Yusufu. Angekuwepo karibu sasa hivi Yusufu, ningekuuliza aliyekwambia ukawaambie ndugu zako nani?
Akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, wakamchukia. Fikiri umeota ndoto, umemshirikisha mtu, amekuchukia. Siku nyingine hautatamani wote. Kwa sababu utajua ndoto kumbe ni chanzo cha kuchukia. Kumbe sio ndoto, shida ni wewe kukosea utaratibu. Angalia mstari wa 6. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Sasa angalia namna hii ndoto ilivyo, inaonyesha wa Yusufu ni bora, wa wenzake sio bora. Hilo peke yake liliwachukiza ndugu zake, lililalua mioyo yao, hawakumpa ushirika. Lakini kosa ni Yusufu, hajaambiwa awaambie. Angalia mstari wa 8, ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Unaona? Alafu wewe mtoto mdogo, sisi ni wakubwa, unategemea utakuja kuwa na nafasi kubwa kuliko sisi. Hawakujua kilichoko ndani ya ndoto, kama ambavyo Yusufu ambavyo hakujua saa hiyo, na namna ambavyo Yusufu anakosea na washirikisha ndugu zake, badala ya kuwatamia kwenye maombi, anasababisha chuki, anasababisha ugomvi. Anasema utatumiliki ni sisi, nawe utatutawala sisi. Wakazidi kumchukia, kwa ongezeko la chuki likazidi kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Nataka tuishie mstari wa ngapi? Mstari wa 10. Angalia mstari wa 9. Akaota tena ndoto nyingine. Yusufu naye alikuwa hakomi. Akawaambia ndugu zake akisema, angalia, nimeota ndoto nyingine. Jamani, wewe si ulisema juzi? Tukaambia Yusufu, si unyamaze basi. Anasema, natazama jua na mwezi na nyota 11 zikinamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea, akamkaripia, akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tusujudu hata nchi? Ni kweli alichokiota na hii tafsiri ambayo wanaitoa ni kweli kabisa, lakini umeambiwa uwashirikishe. Sasa kwa Yusufu unaweza ukasema inawezekana Mungu alikuwa ameruhusu awashirikishe ndugu zake ili wajue yeye ni nani. Sina uhakika kwa sababu Yusufu sasa hayupo, tumeambiwa tu hiki kilichotokea, lakini tujifunze kutoka kwa kile kilichotokana na kuwashirikisha watu ndoto, chuki na kukemewa. Ndugu zake wakamchukia sana, baba yake akamkemea. Kwa hiyo kumbuka, laiti kama angeota akaiatamia hiyo ndoto kwenye maombi, ndugu zake wasijue hicho kitu, kingekuja kutokea, kingewafaa ndugu zake. Lakini ile kiu ya kutaka kuwashirikisha ndugu zake wajue kikamwingiza matatani. Jifunze kunyamaza. Angalia, kunyamaza na ndoto ama siri ya Mungu, kwa sababu tulisema ndoto ni siri ya Mungu ambayo ameamua kukushirikisha. Anasema ni kuonyesha kuwa umekomaa, ni ukomavu, ni kuonyesha kwamba umeiva, umekuwa, unafaa, uko tayari kushirikishwa siri zingine na Mungu, tena za kiwango kikubwa ama kiwango kingine kilichoko mbele yako. Fikiri Mungu anakushirikisha vitu vya level ya familia, ukawa mwaminifu kuvifanya pasipo kuondoshwa kwenye mstari, kwenye leli, ukaviatamia, ukaviombea, vikafanyika tena kwa ufanisi mkubwa. Mungu anapoona kuaminika kwako katika kila alichokuamini, anakupandisha level, anakusogeza kwenye ngazi nyingine. Anaweza akakupeleka kwenye mambo yanayobeba wilaya, yanayobeba mkoa, hata saa zingine yanayobeba taifa. Kuna watu ambao inawezekana Mungu alitamani muweze kuonyeshwa vitu vinavyopaswa kushughulika navyo kabla havijatokea vya level ya kitaifa, lakini alipoanza kukutengenezea msingi kwenye vile vya kifamilia ulifeli. Na ndio maana kuna mtu akaambia, nilikuwa ninaota ndoto sioti tena. Utaoteshwaje wakati zile ulizokuwa umeoteshwa hukuzifanyia kazi? Nilikuwa sasa hivi nikiota ndoto sikumbuki tena. Hata ukikumbuka zitakusaidia nini wakati hufanyii chochote kazi? Kwa ndio maana ni muhimu sana kwamba unapopewa ndoto ni kama mtoto anafundishwa hatua za ukuaji kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kadiri unavyoonyesha mafanikio Sawasawa na mfumo wetu wa shule mathalani za Tanzania, unapofaulu mtihani wa darasa moja unapelekwa darasa lingine. Maana yake unakuwa umekomaa, unakuwa umeiva, unakuwa umekuwa, unakuwa unafaa kwenda darasa lingine. Kwa kama ndoto tu za kiwango cha kwako zimekushinda, za kiwango cha familia zimekushinda, sitegemee Mungu atakuamini kukuonyesha vitu vikubwa. Kwa hiyo kunyamaza ni ishara inayoweza kukutambulisha kwa Mungu kwamba umekomaa. Unaweza ukaota ndoto ukaishughulikia mpaka watu wakavuka, saa zingine pasipo kujua. Kama ni vitu vizuri ukaiatamia mpaka kikatokea hicho kitu, watu wanasema aisee, tumeona Mungu amefanya muujiza, kumbe Mungu alimpitishia mtu akamshirikisha, akamwonyesha na vitu vikawa. Kwa ni muhimu sana kunyamaza. Nimekutajia vitu viwili hapa vya msingi. Nimekuambia cha kwanza, kunyamaza, nimekuambia unapata muda mzuri wa kukitafakari, kuliombea, kuliatamia, kulicheua mpaka limefikia hatua ya kuwa kifaranga. Lakini cha pili, kunyamaza ni ishara inayoonyesha ukomavu, kwamba umekuwa, umeiva, unafaa, uko tayari kutumiwa kwa ngazi nyingine ambayo Mungu anahitaji kukutumia. Ndio maana unapoota, inapotokea amba, ngoja niweke vizuri. Ndio maana unapotoa hapa au unapoeleza watu ulichoota, yani siri ya Mungu ambayo amekushirikisha wewe, utajikuta ghafla hakupi tena ndoto zingine. Yani umeoteshwa tu moja, kila mtu mtaani anajua uliota nini. Yani hata kabla yai halijafikisha siku 21 unataka lilete kifaranga. Unavuruga mfumo wa utotoaji wa kifaranga. Mwanamke anahitaji kuwa na uvumilivu wa miezi 9 ndipo ajue anaweza kuwa na uhakika wa kupata mtoto. Unaweza ukajifungua ukiwa na miezi 7, ataitwa njiti na anaweza akakua, lakini anahitaji uangalizi wa ziada. Na ndio maana uvumilivu, ustahimilivu na utulivu kwenye ajenda za kindoto ni muhimu sana. Si tu kwenye ndoto, hata kwenye vitu vingine. Kuna mambo mengine tumeshindwa kupandishwa kiwango kingine cha kupewa siri za Mungu ni kwa sababu ya kukosa utulivu na uvumilivu. Ukionjeshwa tu kidogo, ukionyeshwa tu kidogo, kila mtu mtaani anajua. Si sawa. Nilikuwa naongea na wana maombi mahali fulani, nikaambia kuna wakati Mungu anaweza akawasemesha vitu mkiwa kwenye maombi. Jifunzeni kutunza siri za vile ambavyo Mungu anawaambia. Viwe ni vya mtu, viwe ni vya kanisa, viwe ni vya familia, viwe ni vya kiongozi. Jifunze kutunza siri. Bahati mbaya hiyo taaluma tumeikosa. Watu wanaanika mambo yao bila kujali madhara ya kile wanachokifanya. Sio kila kitu anapaswa kila mtu asikie. Viko vitu vingine ni siri yako. Unapaswa ung'ang'ane na Mungu wako ndani yako mpaka Mungu amekueleza vinginevyo. Kwa hiyo nimesema ndo maana unapotoa siri, unapotoa au unapoeleza watu ulichokiota, yani zile siri za Mungu, utajikuta ghafla Mungu anakata, ana disconnect hiyo njia ya kimawasiliano ya ndoto. Unasema ni kwa ninaota sana sasa hivi siuoti. Tathmini kule nyuma ulipokuwa unaota, ulikuwa unafanya nini? Lakini wengine wanasema nilikuwa ninaota sasa hivi sikumbuki, ninasahau. Fuatilia kule nyuma ulikuwa unafanyaje. Kwa hiyo unakosa kuaminiwa, unakosa kupewa ndoto zingine, unakosa kupewa siri zingine. Kwa unaondoa ule upako wa kuota ndoto za kimungu na unabaki ni muotaji tu wa kawaida. Huoti kwa faida ya Mungu, unaota kwa sababu umelala, ama unaota kwa sababu ya vile vilivyoko kwenye ubongo wako kama nilivyokueleza. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la nne. Jambo la nne. Hivi unajua jambo la nne tunazungumza mambo gani? Mambo ambayo watu wanakosea. Sasa sijui kama notice zako zimekaa vizuri. Narudia kwa faida ya wale ambao wanasemaga mtumishi rudia sehemu fulani. Sasa narudia kwa ajili ya hao ambao huwa wana mtiririko unafika mahali unamchanganya kwamba tumetoka wapi. Nimesema hivi, jambo la kwanza, mambo ambayo watu wengi wakiota ndoto wanakosea. Jambo la kwanza, kupuuzia ndoto ulizoota. Yaani ukishaota unasema hii ni ndoto tu. Jambo la pili, nimekwambia waotaji wengi wa ndoto wakisha kuota wanakimbilia kwa watumishi. Jambo la tatu, unapoota ndoto juu ya mtu usifanye kosa kama wengine, kunyanyuka na kwenda kumshirikisha, kumwambia ama kumsimulia kabla hujaambiwa, kabla hujasukumwa na Mungu kufanya hilo jambo. Sasa nikisema jambo la nne utakuwa unanielewa sasa. Okay.
Kwa tumesha jambo la pili, si ndivyo? Okay, tulikuwa tuko la nne sasa. Tunaenda la nne. Okay, nitaka kurudia jambo la tatu. Tuko la nne kumbe. Jambo la nne, inapotokea umeota mambo mabaya. Narudia hiyo sentensi. Jambo la nne ambalo watu wengi wanakosea. Inapotokea umeota mambo mabaya halafu yakatokea, hii maana yake umefeli. Oh, Yesu atusaidie. Narudia namba 4. Inapotokea umeota mambo mabaya halafu yakatokea, hii maana yake umefeli. Unaweza kusema unamaanisha nini? Kumbuka tulikoanza. Tulisema ndoto ni njia ambayo Mungu anaitumia kusema nasi, kwa maana ya kuwasiliana, kututahadharisha juu ya kitakachotokea. Kama anatutahadharisha, maana yake anataka kisitokee. Turudi kwa Mamajusi na Yusufu. Mamajusi walipofika kwa Yusufu baada ya kupitia kwa Herode kuuliza wapi alikozaliwa mfalme, unajua kilichotokea kilimshtusha sana Herode. Akasema basi enendeni, lakini mkitoka huko nataka mpitie hapa mje mniambie mahali alipo na kile kinachoendelea, ili na mimi nipate nafasi ya kwenda kumsujudia. Kwa sababu ndivyo walivyomwambia mamajusi, tunataka tukamsujudie tukamtolee na zawadi huyu mfalme. Hawakujua wanapeleka taarifa kwa adui wa kilichotokea. Sasa fuatilia kilichokwenda kufanyika. Mamajusi wameendelea na safari yao, wamefika mpaka kwa Yusufu na Mariam. Walipofika wakamsujudia, wakatoa zile zawadi walizokuwa nazo. Walipolala usiku, malaika akawatokea katika ndoto, akasema msirudie tena njia ya kwa Herode. Kwa nini? Ajenda yake anataka kumuua mtoto, anataka kumwangamiza mtoto. Mamajusi walipoamka wakatii kile ambacho malaika amewaotesha kwenye ndoto. Lakini nenda kwa Yusufu, na yeye akaoteshwa ya kwamba ondoka na mtoto, nenda Misri, kwa sababu iko ajenda ya Herode. Akatii. Twende taratibu. Fikiri mamajusi walipooteshwa ndoto wangesema ni ndoto ya kawaida. Wakarudi wakampelekea taarifa Herode mahali alipo mtoto na namna anavyoendelea. Fikiri Yusufu alipooteshwa ndoto ya kwamba ondoka na mtoto, maana Herode anataka kumwangamiza mtoto, angebaki hapo hapo. Unajua nini kingetokea? Mtoto angeuawa. Fikiri pamoja na mimi, kitu ambacho hakikutokea kwa sababu wale watu walitii. Fikiri pamoja na mimi, Yesu aliyetumwa kufa msalabani anakufa akiwa ni mchanga kwenye hori la ng'ombe. Haimaanishi Mungu angeshindwa kufanya mchakato wa ukombozi, lakini kuna watu wangehusika na kufeli, kuchelewesha huo muujiza. Na ndo maana ikatumika njia ya ndoto kuwataarifu mamajusi na Yusufu ili waweze kutimiza kipasacho juu ya mtoto ambaye yuko hatarini. Kumbuka saa hiyo Herode wala hajaondoka. Wanachooteshwa kiko rohoni, bado hakijatokea. Lakini walipotii kile walichoambiwa, kile cha rohoni kilipokuja kutokea, Yesu ameshapona. Fuatilia habari yake. Watoto wote wa miaka fulani wakachinjwa, wakateketezwa na Herode tu kwa sababu mamajusi hawajarudi kutoa taarifa. Lakini wakati huo Yesu ameshaondoka, yuko Misri. Nitaka uone hiyo picha. Inapotokea umeota mambo mabaya halafu yakatokea, hii maana yake umefeli. Kwa nini? Kuoteshwa maana yake ulikuwa unatahadharishwa juu ya nini usifanye, nini ufanye ili kisitokee kile kibaya kilichoko kwenye ile ndoto uliyoiota. Muda wetu umekimbia, tutarudi tena baadaye. Ninategemea huu ndo muda wa kufanya vile vitu vidogo vidogo kabla hatujarudi tena kwenye awamu ya pili ambayo tutaendelea na kipengele cha uponyaji. Ndani yako ukisikia kutuma sadaka, namba yetu ni 0757 220 220. Mungu wa mbinguni akubariki, akutunze. Tuonane tena baada ya muhtasari wa habari. Amen.